Kwa niaba ya hospitali ya Aga Khan tunashukuru kwa uwepo wenu na kutoa muda wenu kuja kujiunga na sisi. Naitwa Dr. Aidan Mzao, ni daktari bingwa wa upasuaji nikiwa katika idara ya upasuaji kwa Aga Khan hospitali. Kama ilivyoelezwa hapo awali ni kwamba zoezi hili tumelianza tangu mwaka 2016 na mpaka sasa hivi hii ni kempu karibu ya 9 sasa, na tumekuwa tukipata uzoefu wa kutosha. Na tulianza taratibu tukaanzia kuchukua wagonjwa ambao ni kutoka Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi tunachukua Tanzania nzima ikiwa ni pamoja na ndugu zetu kutoka Zanzibar. Kwa kipindi hiki au kwa kampu hii ya 9 tumeweza kufanya upasuaji wa wagonjwa 25 na ni wagonjwa wengi kwa siku 5 ambazo tumefanya upasuaji huu, ikiwa ni pamoja na kuhusisha mabinti zaidi ya 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namba kubwa, na nataka mfahamu ndugu waandishi wa habari kwamba tunapochuja au tunapotafuta watu hawa tunatafuta wale watu ambao wameumia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano kipindi hiki tumeweza kufanya upasuaji ambao ni mzuri sana. Kuna mtu ambaye alikuja ameungua, anakuja mikono imejikamata, anakuwa kama vipapatio vya kuku vimejikamata. Na tumeweza kufanya upasuaji huo, sasa hivi viungo vyake vinaenda vizuri kabisa na kila kitu, na anaweza akatumia mikono yake vizuri. Lakini pia tumeweza kufanya upasuaji kwenye titi ambapo lilikuwa limeharibika vibaya sana na kila kitu, nipo amini ile chuchu na ule mduara tunaita nipple areola complex ulikuwa umeharibika, lakini tumeweza kurudisha standard inafanana kabisa na ile nyingine, na mgonjwa huyo amepata matumaini makubwa sana. Kwa hiyo ni upasuaji mkubwa, na nataka pia mfahamu kwamba watu wengi hawa ni wale ambao wanatokana na ajali barabarani au fujo na matatizo yanayotokea kwenye majumbani kwetu, kwa maana ya domestic violences. Kuna ajali za moto na wengine pia wale ambao wanatokana na matatizo makubwa, kwa mfano labda amepata saratani ya titi au ziwa ikapelekea kwenda kuondolewa ziwa hilo. Kwa hiyo huwa pia tunajaribu kuwarekebisha, kuwatengenezea namna ya titi kutoka kwenye mwili wake mwenyewe au kwenye kiungo kutoka sehemu nyingine au kwa chombo kingine kutoka nje na kuweka pale ambapo kinaonekana kama titi. Hatuwezi kumweka kama vile ambavyo Mungu alimuumba, lakini tunamrudisha katika hali ambayo yeye mwenyewe inamsaidia na kumtoa katika kule kunyanyapaliwa. Tufahamu kwamba kina mama wanapata matatizo makubwa sana, na ndio maana programu hii inadili zaidi na kina mama na wanawake, kwa sababu hawa ndio mashine katika jamii. Bila kina mama jamii haiwezi kusurvive vizuri, na sisi wanaume tunajifahamu kwamba kila kitu tunamwachia mama pale nyumbani. Kwa hiyo mama anapopata matatizo yoyote, kwa mfano anapata matatizo kama haya, anaanza kunyanyapaliwa, anashindwa kufanya shughuli zake za kama za kawaida, viungo haviko vizuri na kila kitu. Na mfahamu kwamba nikiongelea neno kunyanyapaliwa ni kwa uzito mkubwa. Mtu anaweza kufika mahali hawezi kwenda msikitini, kanisani au sokoni na kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo tunapojitahidi kuwarudisha watu hawa katika hali zao za kawaida, zinawarudishia matumaini na uzima, na hasa katika kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo ilikuwa ni kwamba kwa kiwango kikubwa lazima tuwasaidie kina mama na maisha yaendelee.
Hii ni faida ya wote tuliokaa hapa mbele na hizi taasisi zinavyoshirikiana. Ni mpango ambao umeanzishwa na serikali wa PPPP ambao ni Private Public Partnership, na hii inaingiza entity zote kati ya private, public na ushirikiano kati ya hizi taasisi Muhimbili National Hospital, Reconstructive Women International Na Aga Khan Hospital Dar es Salaam. Na tokea tumeanza 2016, karibu miaka 9 iliyopita, wakati huo katika nchi yetu tunajua kwamba Tanzania ina population kubwa na hatukuwa na wataalamu wa aina hii ambao ni wataalamu wabobezi katika operation za operation rekebishi. Na tokea huo muda umeenda mpaka sasa hivi ni karibu miaka 9 baadaye, na tunaongea kwamba hatukuwa na daktari yoyote wa aina hiyo. Lakini mafanikio yamepatikana kutokana na mchango mkubwa ambao umefanyika katika Wizara ya Afya, Hospitali ya Taifa Muhimbili, na ushirikiano huu ambao tunapata wataalamu kutoka nje. Tayari tumeweza kuwa na madaktari karibu 9 ambao wameshabobea katika taaluma hii.
I am a plastic surgeon in Boston. I'm a professor of surgery at Harvard University. And as has been said, this is our 8th time, my 9th visit, our 8th camp that we've been doing. And we have an international team of surgeons from Canada. We have Doctor Tony from Canada. Some of our team is not here right now because they are doing dressing changes for our patients. So we are a total a team of 10, and but representing Canada with Dr. Tony and also Dr. Valerie, who's an anesthesiologist, Dr. Martina, who is a surgeon from Switzerland, and then also myself from Boston. But we also have other surgeons from Canada and Switzerland and the US that have been with us. The purpose of RWI, our mission, is to address the needs of injured women and girls, women and children who have suffered injuries that change their physical function or their appearance. So whether it is a small baby who has had a burn of their hand and will not be able to use that hand if it's untreated, or it's a woman who has lost function and because of a neck burn and will not be able to care for her children or be able to continue to work. So at all levels, whether it's trying to return children to be able to go to school, women to be able to do what they want to do for their families, but also to work, these are the kinds of surgeries that we're performing. We are very much about taking care of women and advocating, so having the opportunity to, for all of you, and I'm so grateful that you are here today to hear about this program, and we've been so grateful to the press for actually also raising awareness about the plight of women and girls that have sustained injuries and don't have access to care. Some of these injuries result from domestic violence, some of them result from myriad causes, but all of these young women and older women have not had access to care, and so we're also all about trying to improve access to care.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.